Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya, mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kila siku kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, lakini kule kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram tunapatikana nako huko kama Ayoma TV. Nikwambie tu leo ni tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Siku zimesalia chache tu kuuaga mwezi Januari ambao pengine umekuwa mrefu sana kwa kila mtu, pengine umekuwa na vitu vingi sana tofauti tofauti ambavyo vilikuwa vya furaha, huzuni, lakini pia yote haya tunasema tu alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nyingine tena. Nikwambie tu niko maeneo ya Buguruni Sheli. Leo tumekuja kuangazia taarifa mbalimbali kwenye upande wa magazeti ambayo yanaandika taarifa za kimichezo. Kubwa zaidi ni kuhusiana na mwendelezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup, kwa maana kwamba leo kuna baadhi ya mechi zitapigwa, lakini kwa upande wa Dar es Salaam tutashuhudia Simba Sports akimkaribisha Coastal Union, vijana kutoka kule Mkwakwani mkoani Tanga, wagosi wa kaya wanajiita wanaume wa nyumbani hao. Leo watakuwa na kibarua kingine dhidi ya mnyama Simba pale Benjamin Mkapa. Lakini leo pia KMC atamkaribisha Copco FC pale katika uwanja wa Uhuru majira saa 10 kamili jioni. Simba na Coastal ni majira ya saa 1 kamili usiku. Lakini jana pia tulishuhudia Azam FC akifanikiwa kutinga katika hatua inayofuata akimuondosha Dodoma Jiji katika mchezo wa jana. Azam FC alifanikiwa kushinda magoli 4-1 dhidi ya Dodoma Jiji walimazabibu kutoka kule mkoani Dodoma. Wana mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao utachezwa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma pale. Nini ambacho kitakwenda kutokea ikiwa Dodoma tayari wamepoteza kwa goli 4? Lakini pia nikukumbushe tu kwamba jana bana mwendelezo tu wa Dodoma Jiji ndio timu ambayo inaongoza kwa kukosa penati kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia jana walipata penati na wakakosa kupitia mchezaji wao ambaye amefanyiwa usajili kwenye dirisha hili dogo, si mwingine ni Steven Sey ambaye alishapitaga Namungo, watu wengi mnamfahamu kama mzee wa kukera anapungaga hivi, naye jana aliingia kwenye orodha ya watu ambao walikosa penati kwa upande wa Dodoma Jiji. Tusizungumze sana tu, tukaangazie taarifa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali. Hapa nipo na gazeti la Mwanasport linaandika taarifa za kimichezo peke yake. Kubwa zaidi ni picha ya Faisal hapa, lakini picha ya Robertinho kocha mkuu wa Simba Sports, lakini pembeni kwa hapa kuna picha ya kocha Juma Mgunda akiwemo na kocha Joseph Lazaro. Tunafahamu Juma Mgunda sasa hivi ndio kocha wa Simba kama kocha msaidizi, lakini Joseph Lazaro ni kocha wa Coastal Union. Wote hawa walishawahi kufundisha timu ya Coastal Union, lakini Mgunda sasa hivi yuko Simba, lakini Joseph Lazaro yuko pale Coastal Union. Hawa wawili hawa waliweza kuifikisha Coastal Union katika hatua ya fainali kwenye kombe la Azam Sports Federation, kwa maana ya kwamba FA. Leo wanakutana kwenye michuano hii ya kombe la FA. Juma Mgunda akiwa Simba Sports na atakaa kwenye benchi kama kocha mkuu kwa sababu Robertinho hayupo. Joseph Lazaro na vijana wake wa Coastal Union, ni vita nyingine tena hii. Lakini picha nyingine hapa ni ya wachezaji wa Simba wakionekana kama kwenye mazoezi, lakini nyingine ni Fiston Mayele. Nini ambacho kimeandikwa kufuatia picha hizi? Acha nikusomee upate kujua na kuhabarika, ewe mtazamaji wa Ayoma Media. Picha ya Faisal Salum imepatana na maneno yanayosema kwamba Faisal ndo hivyo tena, TFF kamati za tupiana mpira, Mgunda Lazaro vita nzito. Ni leo hiyo. Nani ambaye atamuondosha mwenzie nje? Ni Coastal au ni Simba Sports? Nani atatinga katika hatua inayofuata? Lakini uchaguzi Simba waipasua Friends, waipasua Friends. Ni tarehe 29 hapo kesho kwenye mkutano mkuu wa Simba tutashuhudia mnyama Simba na wanachama wale ambao wana kadi wakienda kwenye mkutano huo, lakini pia mkutano huo utaambatana na uchaguzi wa viongozi kwa upande wa mwenyekiti wa klabu pamoja na wajumbe. Tayari baadhi yao walipata wasaa na fursa ya kunadi sera zao. FA Cup leo Jumamosi, Manchester United dhidi ya Reading majira saa 5 usiku Old Trafford bana, kitapigwa hapo majira saa 5 kamili usiku. Lakini Brazil Simba afundisha kwa simu, aeleza kila kitu kilivyo, itaja tarehe ya kurejea. Brazil Simba afundisha kwa simu, aelezea kila kitu kilivyo, aitaja tarehe ya kurejea. Yuko Brazil, bila shaka atakuwa anapiga simu na kufundisha kile ambacho kinatakiwa kifanyike bana. Don Bosco wana jambo lao, Don Bosco wana jambo lao. Huyu Mayele balaa, mrithi wa Ten Hag atimuliwa. Hiyo ni kwa upande tu wa gazeti wa Mwanaspoti. Lakini tarehe 30, leo tarehe 28, hatua ya 32 bora kombe la Azam Sports ni Simba dhidi ya Coastal kwa Mkapa. Nini kitakwenda kutokea ni jambo la kusubiri na kuona. Lakini ukiachana na gazeti hilo la Mwana Sport, tunalo gazeti lingine hapa la Champion ambalo nalo linaandika taarifa mbalimbali za kimichezo. Picha inayoonekana hapa ni ya CEO Iman ambaye ni CEO wa Simba aliyotangazwa kwa muda wa miezi 6. Lakini kuna picha ya Profesa Nabi hapa lakini pia kuna picha ya Musonda Aziz Ki, kuna picha ya Baleke. Bila shaka pia naiona picha ya Ibenge kwa juu hapa, kocha wa Al Hilal. Nafahamu kwamba Al Hilal wako nchini Tanzania wakiweka kambi ya muda mfupi kwa ajili ya maandalizi ya baadhi ya mechi za kimataifa. Wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo wa kwanza wa kirafiki wamecheza dhidi ya Namungo pale Azam Complex na walitoa suluhu ya 1-1. Mchezo mwingine utakuwa dhidi ya Azam FC, lakini watacheza pia na wenyeji wao Simba Sport. Lakini gazeti hili la Champion, picha ambazo zipo hapa zimeambatana na maneno yafuatayo. Kwa upande wa picha ya Ibenge ni Ibenge awachorea Yanga ramani ya CAF. Ibenge awachorea Yanga ramani ya CAF. CEO Simba aanza na nyundo 5. CEO Simba aanza na nyundo 5. Lipo faili la Yanga michuano ya CAF. Lipo faili la Yanga michuano ya CAF. Kisa Musonda Aziz Ki, Nabi afanya maamuzi mazito. Kisa Musonda Aziz Ki, Nabi afanya maamuzi mazito. Simba kushusha chuma kingine ni Mgana, mtaalamu wa soka la Afrika. Simba kushusha chuma kingine, mtaalamu ni Mgana soka la Afrika. Ronaldo ni majanga tupu Saudi Arabia. Ronaldo ni majanga tupu Saudi Arabia. Lakini hapa kwenye picha ya Jean Baleke ni Simba yatenga dakika 180 kuwamaliza Horoya. Simba yatenga dakika 180 kuwamaliza Horoya. Wana mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika na watakwenda kucheza dhidi ya Horoya. Kwa hiyo pengine dakika hizo zimetengwa kwa ajili hiyo. Kumbuka jana bana, Arsenal walifungwa goli 1. Kwa wale mashabiki wa Arsenal bila shaka mmeshajua wapi mnakoelekea, mmetolewa. Wacheni Manchester United leo wajue wanafanya nini dhidi ya Reading pale Old Trafford. Ni kombe la FA kwa upande wa michuano ya kimataifa, kwa upande wa ligi za nje ya Tanzania. Arsenal poleni sana, lakini tunawaambia tu ndio safari ya mpira ilivyo. Japo mnatamba kwenye ligi kuu, lakini si mbaya sana. Nikwambie tu nikushukuru kwa kuendelea kutufuatilia Ayoma Media. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Bruno Kalolela, tulikuwa Buguruni Sheli.